Major healthcare upgrades at Nyambene Hospital, introducing a dedicated men's ward and modern emergency facilities. Residents have praised the county government for expanding Nyambene Hospital with a 60-bed men's ward to ease congestion. Governor Mutuma M'Ethingia also launched the construction of modern inpatient and outpatient facilities worth 150 million shillings. The projects, including a new emergency unit and oxygen system, are expected to improve healthcare delivery and address male reproductive health concerns.
Siku ya leo ni siku ambayo ni ya kihistoria, maanake tunaweza kufungua wodi ya kwanza katika hii region ya ambayo itakuwa ikihudumia wanaume, the first male ward in the Igembe region.
Na hii male ward katika Nyambene region siku ya leo ni furaha sana kwa watu wote wa Meru na haswa wanaume wa hapa, haswa wale watoto ambao wangepoteza baba zao, haswa wale wamama ambao wangekuwa wajane kwa sababu ya vifo ambavyo ama kupoteza maisha katika safari ya kupeleka wanaume hospitali nje ya Nyambene.
Hatutakuwa tukisumbuka sana because tumekuwa tukiteseka kwa muda kama wanaume kupata matibabu, lakini saa hii kwa sababu ya usaidizi ama kazi ya gavana yetu Isaac M'Ethingia tunafurahia.
Sasa naona hiyo mambo yetu yanakuwa mzuri kwa sababu huduma yote iko hapa kwa sababu ya Gavana Mutuma.
Tunashukuru sana Gavana Mutuma kwa kutufikiria sisi watu wa Nyambene na kutujengea ward ya wanaume wetu hapa. Hawatateseka sana na hawatateseka wakienda kutafuta matibabu.